Ndugu yangu mtazamaji, salamu alaikum. Pamoja na kuwa Waislamu wanaipenda hivi Qur'ani na hapa wapo kwa ajili ya kitabu cha Allah na sio kwa sababu yoyote ile nyingine. Katika maajabu ya Qur'an, ndugu yangu mtazamaji, ni kwamba alipoiteremsha Jibril alayhi salam, akawa Jibril alayhi salam ni malaika bora kuliko wote, na Jibril huyo huyo alipoiteremsha kwa moyo katika moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akuwa ni mitume au nabii aliye bora kuliko wote. Cha ajabu ni kwamba ndugu zangu Waislamu, Qur'ani hiyo hiyo ilipoteremkia umma huu ikaonyesha kwamba umma huo ni umma bora kuliko zote, ikionyesha wazi kwamba hii ni baraka katika baraka za Qur'ani. Bali takuongeza faida nyingine, Qur'an ilipoteremka katika mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi huo ukawa ni mwezi bora kuliko miezi yote. Bali tena Qur'ani hiyo iliteremka katika usiku ulioheshimika, usiku huo wa Lailatul Qadri ukawa ni usiku bora kuliko yote. Sasa itakuwaje sembuse, ndugu yangu Muislamu, ikiwa Qur'ani hiyo itateremka katika moyo wako na ukaifanyia kazi, ukatafsiri kila aya ikiwa ni vitendo vyenye kuonekana katika maisha yako? Sijui utaishi vipi. Zingatie sana na lifanyie kazi na mkono kwa mkono hadi kuipenda Qur'ani na hadi peponi.